Tunaenda kukiangalia. Kuna kitu ambacho tunaenda kukiangalia ambacho kinaitwa vifungo vya siri, au naweza nikasema kutoka katika vifungo vya siri, kutoka katika vifungo vya siri. Vifungo vya siri, vile vifungo ambavyo we mwenyewe huwezi tambua, huwezi jua kwamba kuna mahali ambapo shetani anakuchezea, kuna mahali ambapo adui anacheza na wewe. Ni ngumu kutambua, ni ngumu kuelewa vifungo ambavyo vinakuhitaji uwe na uelewa mkubwa juu ya vitu ambavyo vinatembea au vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ni vifungo ambavyo watu wengi wanatembea navyo, ni vifungo ambavyo watu wengi wanakaa navyo pasipo kujua, pasipo kutambua kwamba wamefungwa. Vinaitwa vifungo vya siri. Unajua kuna kifungo ambacho unaweza ukajua kabisa kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa, hapa kuna vitu haviendi sawa, na kuna vifungo ambavyo ni ngumu kabisa kutambua, na hivi vinatesa watu wengi sana. Sasa unapokuwa vifungo hivi ninavyozungumza hapa ni vile vifungo ambavyo tayari watu wanamiliki vitu, yaani unamiliki ndoa, unamiliki fedha, unamiliki maduka, unamiliki kile ambacho ulikuwa nacho, lakini umefungwa. Kwenye kumiliki huko, katikati ya kumiliki hivyo vitu kuna kifungo hapo. Sasa maana yake ni kwamba kama wewe utaangalia kwamba tayari hivi vitu ninavyo, ni ngumu kujua kwamba umefungwa, kwa sababu tunapozungumza vifungo watu wengi wanapeleka mawazo kwamba ni kutokuwa na kitu au kutokuwa na kile kitu ambacho wao wanahitaji. Hapo moja kwa moja anajua kwamba amefungwa. Lakini vifungo ninavyozungumzia hapa ni vile vifungo ambavyo kabisa una vitu, unamiliki kila kitu ambacho ulikuwa unatamani kuwa nacho, lakini sasa umefungwa. Katikati ya hivyo vitu unavyo vyote, unavyo vyote. Biashara zimetiki, biashara zina, ukiangalia una biashara zile ambazo ulikuwa ukitamani kuwa nazo, ukiangalia una mali zile ulikuwa unatamani kuwa nazo, una fedha, una mke ulikuwa unatamani kuwa naye, una familia au ndoa uliokuwa unatamani kuwa naye, lakini umefungwa katikati ya hivyo vitu. Sasa hiyo ndio ngumu sana watu wengi kuelewa na ndio inatesa sana watu wengi. Hebu tusome kile kitabu cha Daniel. Tusome kile kitabu cha Daniel sura ile ya 3 mstari wa 21. Tasoma na hii hadithi wengi tunaielewa, wengi wanaifahamu, wasomaji wa Biblia. Utapitia kile kitabu cha Daniel sura ya 3, utasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule mstari wa tatu, mpaka kuanzia ile Daniel sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa mwisho, ule mstari wa mwisho kabisa wa 30. Lakini hapa nitasoma mstari wa 21 ambapo Biblia inasema hivi: basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Tarudia tena, nisikilize kwa makini. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Sasa napenda kufupisha hapa kwamba hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego ni kwamba walifungwa kama tulivyosoma hapa. Biblia inasema kwamba walifungwa wakiwa na suruali zao, kanzu zao, joo zao, hawakunyang'anywa kitu hata kimoja, lakini walifungwa na kutupwa ndani ya tanuru la moto. Hawakunyang'anywa suruali. Biblia imethibitisha walifungwa wakiwa Na suruali zao, kanzu zao, joo zao, hawakunyang'anywa hata soksi kama walikuwa wamevaa soksi. Hawakunyang'anywa chochote, walifungwa na mavazi yao yote wakiwa wamevaa, wakatupwa ndani ya tanuru. Vifungo hivi ambavyo nimezungumza hapo awali kwamba unaweza ukawa na vitu vyote lakini umefungwa. Unaweza ukawa na vitu vyote ambavyo ulikuwa unatamani kuwa navyo, usinyang'anywe hata kimoja. Adui asikunyang'anye hata kimoja, lakini akakufunga kwenye ulimwengu wa roho. Sasa faida ya yule adui kukufunga ukiwa na vitu vyako vyote ni nini? Sasa unaweza ukajiuliza kwamba naweza sasa nitapata hasara gani kwamba vitu navyo vyote vile ambavyo nilitamani kuwa navyo vyote ninavyo. Sasa huyu adui akinifunga bado nakuwa sina hasara yoyote. Nataka nikwambie kabisa hasara ni kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhumuni la Mungu kukupa ndoa, dhumuni la Mungu kukupa biashara, dhumuni la Mungu kukupa huduma, dhumuni la Mungu kukupa hivyo vitu ni ili vizae, viongezeke, viendelee, vistawi, vizidi kukua. Sasa maana yake unapofungwa ukiwa na hivyo vitu tayari, yani huwezi kuendelea. Ndio maana kuna mtu anafanya biashara fulani miaka na miaka hastawi, haendi popote, haendi mbali, biashara inabaki ile ile, haongezeki, mtaji haongezeki. Yaani kama ulimwacha miaka 5 akiwa na mtaji wa 50,000, ukienda kumwangalia baada ya miaka mingine unamkuta na ule ule mtaji, hajaongezeka. Ni kama Biblia inazungumza habari ya mfanyabiashara mmoja aliyekuwa akitaka kusafiri, akaacha amewagawia watumwa wake talanta kadhaa. Mmoja akampa 5, mwingine 3, mwingine kampa 2, sasa mwingine 1. Sasa yule mwenye moja alibaki nayo. Yule mfanyabiashara alipoenda kukaa miaka kadha wa kadha huko, aliporudi akakuta yule mwenye moja hajaendelea mbele, hajaenda popote, ana ile ile moja. Maana yake alikuwa amefungwa kwenye ufahamu wake. Anayo tayari, anayo, lakini amefungwa kwenye ufahamu wake. Amefungwa, amefungwa, amefungwa. Hajanyang'anywa ile talanta, hajanyang'anywa, ameendelea kubaki nayo, ameendelea kuwa nayo, lakini haijazaa. Sasa ndio kitu ambacho tunazungumza hapa kwamba hao kina Shadraka, Meshaki na Abednego walifungwa wakiwa na mavazi yao yote. Ni sawa na kusema kwamba leo watu wamefungwa wakiwa na utajiri, wakiwa na biashara zao, wamefungwa wakiwa na ndoa zao, wanamiliki ndoa nzuri, lakini wamefungwa. Mtu azai, hapati watoto, lakini yuko ndani ya ndoa. Alikuwa akihitaji ndoa na amepata ndoa, lakini ndani ya ndoa hana uzao. Kwenye hiyo biashara haendelei, hata yeye mwenyewe anaamka asubuhi anaenda kwenye biashara, jioni anarudi. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka 5, lakini ile biashara hajaongeza hata kakibanda kingine, hajaongeza. Kama alikuwa na duka miaka 5, duka lenye thamani labda 500,000, bado duka lile liko vile vile, hajaongeza chochote. Sasa hicho ndicho kifungo cha siri, kifungo ambacho huwezi ukagundua kwamba umefungwa, ni mpaka uende kwenye maandiko uangalie, kwa sababu sisi Wakristo, watu ambao tumeokoka, tunatazama maandiko kama kioo cha kutazama kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndivyo vitu hivi ambavyo tunazungumza hapa. Watu wengi wamefungwa. Inawezekana hata wewe unayetazama video hii, unanitazama, umefungwa kwa namna moja au nyingine. Kuna kitu unaona unamiliki muda mrefu, lakini hakiendelei, hakizai.
Mashamba miaka na miaka, lakini hayajakuongezea chochote. Uko na ndoa miaka na miaka, lakini hujafaidika chochote. Unatafuta watoto muda mrefu, lakini hujapata kwenye hiyo ndoa, na ulikuwa ukifunga ukimwomba Mungu akupe ndoa, umepata ndoa, lakini kwenye ndoa hakuna uzao. Nataka nikwambie kabisa, kuna kitu kinaitwa vifungo vya siri ambacho ni kitu kinasumbua sana watoto wa Mungu, ni kitu kina